What happens when you put African vocals
Na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki
over a dance track?
no ũthamire.
Yeah. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day maze. Na leo tuko hapa hivi tumechill. It's a nice day. Na leo ni siku ya sporty sporty hivi. Unaona vile nimedunga, eh? Naenda kusupport my favorite local team. Inaitwa Yamatere. Yamatere. Eh? Kama uelewi maze, ask somebody. Hii ndo team kubwa. Eh? Chingwe Leopards, eh? Eh? Yamatere. Eh? So maze, najua sio maze kuvaa matop za teams, lakini pia tuna change script maze. Yamatere. Eh? If you know, you know. Ama vipi? Eh? So I hope mmesubscribe Positivity Stories as always, na si hapa ni kuspread positivity, eh? Kupatia wase inspiration, eh? Kuambia niaje, be hopeful, tomorrow will be a better day. Hata kama leo kuna kaa ngumu aje, tomorrow will be a better day. Aminia ama vipi? Eh, na tuna hope mmefuata pages zetu zote, YouTube, na pia social media pages zote tuko hapo mazee. Content kibao, we tell stories every week. Na tunashukuru mazee, nyinyi ndio mnatu inspire kutell hizi stories. And apart from positivity stories, tuko na positivity quickies, na hizi ni short and inspiring stories za kuambia tu tuzidi tuzidi. So hii wiki tunachapia story moja noma. Next week tunawachapia kaquickie kakuambia bado tuko, here is a short motivation for you. So hivyo ndo tutafanya every week, positivity story, positivity quickie, positivity story, positivity quickie. Na hii wiki ni time for a story. It's another positivity moment, time for a positivity story. Na ya leo, opportunity knocks once. Leo tunabonga juu ya opportunity knocks once. Na opportunity hutokea hata senye hau expect. Opportunity hutokea senye hata uko hapo. Opportunity hutokea senye una give up. Opportunity inatokea senye umefika mwisho. Hapo ndo opportunity yako hutokea. So leo ni kukuambia opportunity knocks once and you better be ready for it. Yaani ile time yenye hata hujui kunaendaje, hiyo ndo time unasikia opportunity yako imeknock. So ni kukua ready. Ni kukua ready manze. Ni kukua always, always vigilant. The opportunity yako itatokea manze senye you least expect and you must make the most of it. Opportunity knocks once, be ready for it. Usikuwe tu ati umekaa hapo tu ati tangoja next year, zizi. Kuwa ready sahi. Do everything possible to create that opportunity. Juu wanasemanga senye opportunity ina meet preparation, what happens? Success. Hiyo story ni mwatel mara kadhaa. When opportunity meets preparation, the only outcome ni success. So we kuwa prepared. Kuwa prepared. Prepare yourself for that one thing that you want. Kuwa prepared. Do everything that is necessary to make that opportunity. Ikikam ikupate uko ready. And trust me, the only thing you'll get out of it is success. So preparation yako muhimu sana, sana, sana.
Yeah. So story yangu inatoka countries mbili. Tuko Brazil na tuko hapa hivi mtaa. So Brazil na mtaa. Brazil and Kenya tutameet mahali maze. Ndo uone how opportunity ikikupata uko prepared ni success tu utaget. So tuanzie hapa mtaa. Hapa mtaa tunaenda story ya place fulani inaitwa Murang'a. Murang'a kuna kadem fulani kanapambana na maisha, kanajisukuma, kanasoma, kanamaliza, kana kuwa motivated kufanya fanya vitu kwa life. Anaanza kufanya fanya vitu hapa na pale, but eventually vitu zinakuwa ngumu mazee. Anaanza hata kuuza mtush mazee, anasukuma, anauza mtush pale nini nini. Covid ikachapa, vitu zikakuwa hard. Akaenda hata akakuwa mboch mahali mazee. Juu life ilikuwa hard, akakuwa mpaka mboch. Lakini hiyo ndo life. But sasa through that bado alikuwa anapenda kuandika mziki. So alikuwa anaandika mziki, anafanya fanya tu recording. Hazi yake ni producer. So hazi yake alikuwa anamuinspire, anamwambia, piga piga mistari tunazisikia. Anapiga mangoma zake hapa, anapiga mangoma zake hapa. Siku moja hazi yake akamwambia, ngoma zako ni poa, lakini na feel zitakuwa even better ukiziimba kwa Kisapere. Udem tumesema alizaliwa wapi? Alizaliwa huko hivyo Murang'a. So anajua hiyo lingo kabisa. So wazi yake akamwambia, na feel ukiimba na Kisapere hizi ngoma zitatokea better. Hii kizungu unang'ang'ana nayo, achana nayo wazee. Kuwa local, kuwa local. Dem akasema yenyewe msee ananipenda, anajua he wants the best for me, wacha nijaribu kuanza kuandika na Kisapere. So akaanza kuandika muziki zake na Kisapere. Hiyo time alikuwa anaandika na Kisapere, huyu buda pia akamwambia, be a songwriter, andika muziki, andika tu muziki na ukuwe tu na muziki mob. Maybe andika, eka vocals pamoja, tutaona kitu ya kufanya nayo. Na sasa udem akaanza kufanya hivyo. So unajua hiyo inamsaidia through the hardships yenye amepitia nini. Akasema, haidhuru, acha tu niandike hizi muziki. Udem anaandika muziki, then akaanza kuupload hizi muziki zake tu, hizo mavocals anazi upload tu. Unajua ukikuwa msanii lazima utafute kila avenue ya kujitokeza. Na unajua COVID ilitusaidia kujua online ndo penye maisha iko. So una upload vitu zako kila mahali online, ndo watu wasikie hizo vocals zako, wasi wako inspired na hizo vocals zako nini nini. So anazi upload tu. Haya, so ndio story ya huu demwa hapa hivi mtaani Kenya. So amepitia hizo, amepitia life, amepitia the struggles nini nini. Sasa amefika mahali amekuwa tu songwriter. Juu abi yake amemwambia acha kuimba hizi mawimbo na Kizungu na Sheng na Kiswahili, anza kuimba na Kisapere. So anafanya hivyo na akaget into songwriting. So anaandika ma songs na anaanza tu kuzi upload ndo wase waanze kuona hiyo vocal prowess yake. Okay? So hapo ndo tunaachia story ya udemu wa Kenya. Tuvuke ma oceans na manini twende Brazil. Brazil kuna huyu msee mwenye anapenda ngoma, Anapenda tu muziki. From his young age alikuwa anapenda muziki sana na alikuwa anapenda muziki, and as he grew up akaget into DJing, akapenda sana kufanya uDJ. So anafanya uDJ, anafanya uDJ, anafanya uDJ na ina grow, ina grow, inakuwa better, inakuwa better, inakuwa better. So anafanya uDJ and he became a big DJ, as in akagrow as a DJ, akapendwa sana huku nje na akagrow, akagrow, lakini akafika mahali akaanza kufeel, ai, si feel kana na achieve kitu nataka kuachieve na hii muziki. So akaanza kufeel, hii muziki haiendi venye mimi nataka iende, haiendi venye nataka iende hata kidogo. Anajaribu, anajaribu, lakini anafeel tu kuna mahali anakwama. So inamdeflate, haimpatii hiyo psyche yenye alikuwa anataka kuwa nayo. Ana feel very deflated. So anaanza kusema ama ni quit muziki. Sema, acha nipatie patie time kiasi, nione kama nitafika penye nataka kufika, lakini hii nimefika mwisho, so naifanya tu ile the last, last tu ile ya nifanye tu, lakini unajua ile motivation, ile inspiration ikaanza kuisha. So akaanza tu kupiga tu mix wake nini nini. At that same time akaanza kunotice wase wanaekanga ma vocals zao kwa mtandao. So anaanza kuzisikiza, anaanza kuona Hizi vocals ni tamu wazee. Anasikiza hizi, anasikiza zile, anasikiza hizi. As he does that, anaeka two beats wake juu so anajua kumake two beats wake to house. So anachukua hii vocal, anaweka beat, anajaribu kuona venye inaenda. Anachukua hii vocal, anaweka beat, anajaribu kuona venye itaenda. So anajaribu tu kujipanga, yani aone kama eh? So inaanza kuwa exciting tena juu sasa you're taking a totally new vocal na unaweka beat yako hapo, unaona uone venye na sound. Anachukua vocal, anaweka hapa, anaona venye na sound. So nataka to get kwa story ya opportunity knocks once. Ule demu wa mtaa, Yeye amefanya mambo yake, ameweka vocal zake kwa mtandao wase wasikie juu anajimarket. Huyu msee amediscover ile story ya wase kuweka mavocals kwa mtandao, so anachukua hizo vocals anaweka tu beat twake. So akapata vocal ya udem, akapata vocal ya udem ikambamba mbaya sana, akatafuta beat akaweka hapa, bra, zikaingiana hivi pa. Ting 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 ting. Wow. Akazimix hivi banga, akasema hii kitu ina sound kali. Ay, ay, ay. Ay, akasema wow, wow. Akaeka hiyo kitu pamoja, akaimix, akaimaster, akairelease pale TikTok. Ile tu ya acha sasa sikize hii kitu tuone venye iko. Udem ajui. Udem yeye hayuko hapo. Mse akatupa hii kitu pale hivyo TikTok. Boom. Blow out. Blow out. Kai, kai, kai. Udem alikuwa amefanya mavoko zake huku. Mse amefanya hiyo beat. Akaiweka pale TikTok, ika blow out, ku blow, ika trend. Na ilikuwa inaitwa Mwaki. Vocal za udem ilikuwa inaitwa Mwaki. So mse akaita tu story Mwaki. Wa, na Mwaki inamaanisha nini? Fire. Ah, ah, ah. Wow, wow. Wow, wow. Guy. Globally ika blow out. Ili blow out TikTok, ika blow out, ikakuwa ngoma amazing. So ude mamtaa sasa yeye akatafuta msa akamwambia, buda, hizo ni vocal zangu. Msa akamwambia noma, mimi nimependa, acha tu release kitu tuanze huku nje. Ika blow out, ikakuwa kitu big. So controversy fulani ikatokea juu ilikuwa inaitwa jina ya umse. Na wase hapa local, unajua Kenyans wenye ni wanoma, akasema wewe unaibia demu wetu, acha ufala. Huwezi sema hiyo ngoma ni yako, hiyo ngoma ni ya demu wetu. Itabidi umchotee, juu huwezi asema tu kila kitu ni yako. Waka work out something, udem akaanza ku earn kutoka kwa hiyo song. And this song blew out. I think last year venye tu ilitokea ili hit 11 million streams in the shortest time possible. Ili trend. As in, it was big, it was big. It was the biggest Kenyan song. Wacha tuseme hivyo. Ikakuwa the biggest Kenyan song on Spotify. Hakuna mtu atangeifikia. Na udem akaanza kumake dough nini nini. Na waka reach an agreement ya kufanya iko even bigger. Wakaamua acha tutengeneze vida. Mse akasema ataka Mkenya. Juu ile controversy nini na hii song isha blow up, akasema ataka Mkenya, akaka Mkenya. Wakashoot video ya hii ngoma mazee. Walishoot pale hivyo Naivasha pale Hell's Gate nini kahit, yani this song was too big. Na ude msa akaanza kuperform Blankets and Wine wapi, the song became big kabisa, big. Hiyo song inaitwa Mwaki, imeimbwa na demu hapa mtaa anaitwa Sofia Nzau, na ule DJ huko Brazil anaitwa Zerb. So hiyo ngoma inaitwa Mwaki, Sofia Nzau featuring Zerb, Zerb featuring Sofia Nzau, but ni ngoma yao na ime blow up. But unaona venye opportunity zao zilimit, venye opportunity iliknock wakashikana hivi na sahi global sensation maze. Walipatana mahali. Huyu alikuwa ako almost ana give up, huyu alikuwa amefika mahali ya kujimarket tu, pia amesema liwe liwalo, liwe liwalo, ikakutana hivi waka come up na an amazing hit song.
Big up to Sofia Nzau, big up to Zerb. Hiyo ngoma ni kale, tunaipenda, tunaidansingi. Hata si wenye si hatuelewi, tumeijua, tumejua the entire meaning of the song maze. So that's it maze. So Mwaki, hiyo ndo story ya Mwaki. Opportunity knocked once for two people wenye walikuwa on extremes. Na unaona walikuwa prepared, imewapata kama wako prepared. So ukikuwa prepared na hiyo opportunity come, ni success tu utawai, kama Sofia na Zerb maze. I hope nimedo hiyo story justice maze, but it's a very very inspiring story. Asi walipatana na wame make success of something that they were in two different worlds, but now it's a success. So pia wewe prepare, prepare. Juu opportunity ikikam ikupate uko ready, ikupate uko ready. Juu opportunity unock mara ngapi? Mara moja maze. Sofia alikuwa amefanya vitu zake obviously, Zerb alikuwa amefanya vitu zake obviously, lakini hizo hazikuwa ile opportunity walikuwa wamezifanya, but hiyo kuzifanya ilikuwa preparation. Sofia alikuwa ameandika mangoma, ametoa mangoma. Zerb alikuwa amefanya DJ wake nini nini, hiyo ilikuwa preparation. Opportunity wenye ilikam ikawapata wote wako prepared, success tu ndo kitu waliwahi. Opportunity knocks once, be prepared. Na hiyo ndo story ya leo maze, nimekafunga kukafunga. Positivity wear tusisahau, available, mnaona ndo hizo, Wai yako Na tutafurahi sana. Wear positivity, have positivity within you, and life will be awesome. Ama vipi? Yeah. Acha tukafunge mazee. I hope your story ita inspire mtu mahali. I hope nimefanyia justice. Tutapatana on the next one. God our bless. Positivity always. Peace out. Now, now.